Within one hour nikakuliwa ile pesa. Kwanza hiyo siku nakumbuka, unajua sasa hiyo wakati nishahama nyumbani.
Ujue sasa umemaliza miezi 3 hujai enda nyumbani.
Na nishahama kwa ule jamaa nikakomboa nyumba yangu peke yangu sasa.
Kwa miezi 3.
After kutoka kwa ule jamaa ile miezi 2, nilikaa kwa ule jamaa miezi 2. Nikakuja nikahama kwa ule jamaa nikakomboa nyumba yangu hapa Joska sasa. Nikaanza kukaa kivyangu. Kwanza hiyo siku nakumbuka nilikuwa nimeita hao madamu wa kunifulia nguo. Kumaliza amenifulia manguo. Ndiyo pesa wenyewe nimekuliwa. Nikapiga mahesabu nitakopa wapi? Nani sasa watu washaanza kuniogopa, nani nitakopa hii 6,000 ya wenyewe? Hii 6,000 wenyewe nitakopa nani? Nimuelezee tu ni at least huyu madamu venye namjua.
Anaweza kushikisha.
Huyu anaweza nisikisha.
Hakuwa unaogopa kucheza na moto.
Ile kitu hauogopi.
Kai.
Akili kanikujia haraka haraka. Kitu ile ndafanya. Tafanya toka tu sasa Joska niende sasa. Kaenda nikaambia huyo mzee wa nyumba, mwenye nyumba, nimepata kasafari ka ghafla. Sasa mimi kile nafanya naenda. Akaniuliza, kijana wangu unaenda wapi? Mwambie mimi nimepata mahali nakimbia kidogo. Hakuna shida. Next kuna jamaa tulikuwa tuna ule alikuwa amenionyesha hiyo nyumba, tulikuwa tunafanya stage naye. Nikampigia simu nikamwambia uje uchukue vitu hizi za nyumba nusu nusu. Mimi naye naenda. Manguo hata nilibeba kama hazijakauka.
Ukahama.
Nikaenda Kajiado. Nikaenda mpaka Kajiado.
Kai.
Nikatoka Joska nikaenda mpaka Kajiado.
Juu ya 6,000 wenyewe.
6,000 wenyewe.